Bishop Ben kana Pastor Ben wa kũrĩa JCM headquarter Ruiru Bypass this time nĩamakĩtie andũ aingĩ magatigwo tũnua twĩ wazi thutha wake kuga kanitha ũrĩa ũkoretwo ũkĩhe andũ aingĩ mwĩhoko wa JCM this time nĩũgereirio ũndũ mũritũ mũno na ũrĩa atangĩhitha ĩndĩ akamakia andũ. No tũtanarung'a icio rĩ, tamba ũhutie hũrũ ga subscribe nĩguo tũigue nĩkĩ kĩhapenete kana nĩkĩ kĩhanĩkĩire kanitha wa JCM. Tahutie mwĩroreri wakwa, nĩ njũĩ nĩwahutia na nĩwahũra gakengere. Bishop Ben nĩatarĩirie atĩ kanitha wake wa JCM ũgereire mathĩna maingĩ mũno na atĩ werekeire kũhingwo ona kĩwanja kĩrĩa marĩ nĩmarĩkĩtie kũheo notice ya kũhama. Agĩtarĩria na kũmakia bũrũri mũgima na JCM andũ ya rũma nĩaugĩte atĩ andũ meyũmĩrĩrie o ũguo matikae kũmaka.
Siku ya kwanza ibada ilikuwa na watu 1,000 na tulikuwa tunafanyia kwa estate.
Reke tũigue.
Sunday ya pili tukatangaza Compassion Sunday, watu wakakuja more than 2000 mpaka tukafukuzwa estate, tukaambiwa sasa kwa estate watu wa miguu hawafai kupita watano. Mumeleta watu 2,000 alafu wote saa jioni wanachomoka na unga. Mpaka mkubwa wa estate akauliza, na hii unga inatolewa wapi na huku ndani? Akaambiwa ni kanisa, acha niseme venye walikuwa wanasema, ni kanisa ya Kiengei. Kwani iko huku ndani? Sasa sisi tumeweka kahema hapo nje ya studio yetu kwa sababu studio inakuwa kwa estate. Sasa wakati tulifukuzwa, tukaenda tukapata uwanja ingine. Nikumaliza na maliza, nyama nimesikia harufu sasa. Tukaenda tukapata uwanja ingine 1 acre. Kumbe hiyo shamba ni ya mmoja wa kule tulitoka. Akagongewa bomu na hao wengine. Wewe unapatia Ben uwanja na unajua ametoka hapa kwetu, sasa atataka kutusumbua, atapasua kanisa. Na mimi hata hakuna mshirika nilibeba, ni huyu tu. Mke wangu tu ndio tulitoka naye. Praise the name of the Lord. Hata heri wewe labda ulivuka na kadhaa. Mimi nilikuwa na serve mbali, hata wangenifuata. Praise the name of the Lord. Huyo mzee akakuja akaniambia, wewe nataka nikurudishie pesa yako na nisiwahi kukuona tena kwa hiyo kiwanja. Chukua hiyo mara mumemwaga. Nilikuwa naona kama katamalizia na funda wewe. Unasikia? Nikamwambia mzee nitatoa na ni sawa. Tena tukafukuzwa. And that time the church had more than 3,000 members. We had to walk away because I refused to go down. Sometimes you have to refuse to come down. Wakati kanisa lilifika mahali tukafika like 10,000 members, ndio niliona wale walinisukuma wakakuja. Wakakuja. Mimi nikawakaribisha because I will never change my character because I represent myself. Nikawakaribisha. Kaniambia sasa Bishop, Pastor Ben, kuna mahali palitokea shida kidogo, lakini unajua sio sote, nataka utusamehe. Nikamwambia niliwasamehe, hata sina ubaya na nyinyi. Tulikuwa tunasema sababu wewe bado ni mtoto wetu. Ukitusikiza na uone ni vizuri, hii kanisa irudi tu kwetu. Irudi tu kwetu, alafu sasa tutakupatia hii area yote kwenda mpaka Ruai, Utawala huko ikuwe diocese. Alafu sasa tukufanye bishop. Nikamwambia unaona hivyo mmeniambia ni mzuri. Kwanza hakuna idea mmeleta mzuri kama hiyo. Na unaona wanafurahi. Kwa hivyo tumeongea vizuri. Nikamwambia hiyo idea ni mzuri sana, lakini ningetaka muje Sunday service. Hivyo mnaniambia mwambie washirika. Praise the name of the Lord. Mwambie washirika. Kĩrĩa itageka ndigetĩkĩra kuma rũgiri igũrũ. Niĩ nĩ gwaka ndĩraka, ndigetĩkĩra gũcuka thĩ. Tondũ mũtiranjĩta mũndeithie, mũranjĩta mũnine. Vitu vingine itabidi ukatae navyo. Hata vikiwa vitamu, wewe sema mahali niko sishuki. Praise the name of the Lord. Akaniambia, hey, ashirika nao no aritũi. Tingĩhota kũmera no rĩu, hey, we nĩ tũgwĩciria. Ritho na rĩu. Bishop wĩra ndaimagwo githĩ rĩu ndirĩ bishop. Ithe ona rĩu ndiri hakuhĩ kũnoga nĩ gũtuĩka bishop rĩu.
Rĩu ona ndĩrakĩrirĩria ũguo mũtindaga na kũu na thuti. Praise the name of the Lord. Rĩu ndĩrerirĩria nginya ũguo mũikaraga, tondũ wĩra ũyũ no kũheo ũtongoria. Sometimes viongozi wa kanisa itakuwa mzito kwenu, kwa sababu kuna wakati mwingine mtaambia mtu tununue tu vioo tuweke pale, aone kama mnataka kujisaidia na hiyo kazi. Na kuongea ukweli, patron, wewe huwezi lala kanisa, labda wakati kuna maombi. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine itabidi mkauke, mseme ni vizuri, mnaniambia vizuri, lakini kushuka sishuki. Wamama walio kanisani, wale wasichana watawachukia, lakini msishuke. Praise the name of the Lord. Asikuje na nguo inafika hapa
Pale kilele namuona Yesu ananisubiri,
hata sio ananisubiri, anaimba na Kikuyu,
ananisubiri nimalize salama.
Na umetuvalia hivi, wacha akasirike, lakini nyinyi msishuke. Tabithas, msishuke, muiteni, mwambie kuja, mumvalishe shuka imefika hapo, nguo yangu imefika. Muulize,
Kwa nini unanifunga shuka? Kwani nikitoka home siku anajua vile nakaa?
Unamwambia, unaona Sunday kama unataka kuja hii kanisa, hiyo nguo uko nayo ifike wapi? Sisi hatutaki tukitoka ibada tuende kwako. Sisi tunataka kwenda mbinguni. Na sisi ni watu. Kwani mnafikiria ati mimi kukua askofu bado iliniachisha kuwa mtu? Praise the name of the Lord. Sisi bado ni watu, ama mnafikiria kia si mtu? Praise the name of the Lord. Ni Mungu anatupea neema ya kuvumilia. Usikuja hapa ati na nguo imekatika hivi, cleavage yote iko nje, na ni wewe unataka kuniserve maji. Ukiinama hivi naona mpaka mkonyo.
Bishop, karibu sana. Asante Mungu.
We. Kama ni ibada, kuja kama ibada. Hizo nguo zingine ni za show off, utafanyia na huko kwa majani. Utaenda TikTok nayo. Kama huwezi pendeka ukiwa na nguo mrefu, kaa huko. Kwa sababu hapa lazima tuweke tamaduni ya usafi wa kibiblia, usafi wa kiroho na usafi wa mwili.